Hapa mtaalamu wa Seedco, sisi hatujawahi kuona mahindi kama haya yakiwa marefu namna hii. Utaalamu wa Seedco kwa kweli na kusaidiana na watu wa Seedco tumefurahi sana. Mahindi tuna mategemeo kwamba mazao yetu kwa mwaka huu ni mabadiliko makubwa sana kuliko hata miaka yote. Shamba hili nimefungua mwaka wa 92. Mwaka wa 92 nimelima shamba hili na haijawahi kutokea mpaka leo. 1992 nililima hii shamba, haijawahi kimo hiki, bado haijachanua, haijawahi kutokea.
Yaani mahindi hayajawahi kufika kimo hiki, bado hayajachanua, haijaitokea, ni kwa mara ya kwanza.
Ni kwa mara ya kwanza, ni kwa faida ya kuwa na wataalamu wa Seedco. Wataalamu wa Seedco, kitu ambaye nimependea ni kwamba ukiambia njoo uone kitu fulani, wanawahi. Kwa hiyo ni faida tuliyopata baada ya kushirikiana na wataalamu wa Seedco. Nashukuru sana, karibuni mkatusaidie na hata wengine katika wilaya yetu.
Na mzee Lucas, ni mbegu za aina ngapi ulizopanda hapa za Seedco?
Mbegu niliyopanda za Seedco nimepanda tumbili, pundamilia na chapa ya Simba.
Sawa kabisa.
Na tumbili ni 419, Simba ni 657 na pundamilia ni 557, 55.
Na sawa, 657, 500 55. Eh,
Kwa hiyo mbegu hizi nimependa sana na nimejaribu kupanda na sungura, naye ina muda mfupi sana tayari sasa hivi inachanua tayari na imeanza kubeba, na tulipanda kwa wakati mmoja, lakini tayari imeshawahi kuchanua na kuanza kubeba.
na sungura. Sawa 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 kabisa, sawa kabisa. Na ukiangalia maendeleo ya mbegu zote hizi kutoka Seedco, ukiangalia ufanisi wake ukilinganisha na miaka ya nyuma, mbegu ulizokuwa ukilima, kuna tofauti yoyote?
Kuna tofauti mkubwa sana. Kwa mfano kama sungura ni tofauti na mbegu zingine hizi ambayo nimejaribu kuona.
Mm, mm,
Tumbili inaanza kubeba mbili mbili, yaani nimeanza kushangaa tumbili inaonyesha ishara ya kwamba itakuwa inabeba mbili mbili na uzito wake ina kilo.
mm, mm, mm.
Kwa kweli hii nimependa sana na nitazidi kutumia kwanza.
Na unawashauri nini wakulima wengine?
Wakulima wengine tujaribu kutumia Seedco.
Mm.
Karibuni sana kwenye Seedco, muje muone mfano kwangu.
Asante sana.